Okay, tuongee sasa tu.
Neema, Neema.
Yes. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
I, I don't think I, I don't think there's anything.
Hold on.
Jambo Mlasi.
Okay, guys, welcome, welcome.
I don't see anything wrong.
For those who just arrived, wako wapi hawa wanani? Shaka Zulu, jambo.
Ya kwanza ya kwanza ya kwanza ile GVM kwanza.
Wako wapi? Internet ya banani, internet ya Baturkana. Okay, guys, for those who are joining, I'm just letting you know that this TikTok live is being live recorded. So, and it's gonna go on YouTube. These conversations are actually needed a lot in our community. So here we are.
Mm.
Mnanisikia, mnisikie? Here we are trying to understand what young people thinks.
Mm.
Okay, tunaanza na Shaka Zulu. Shaka Zulu, what do you think about the question?
Okay, okay, I'll come back to your question, right?
Hmm?
Tuachane kwa na question yako, narudia question yako. What the fuck is wrong?
Mm.
Acha kwani log out afu ni come back.
Okay, okay. What's wrong with Sniper? Well, how come I can't add him? Okay, guys, this conversation inahusiana na is it okay to live with your boyfriend before marriage?
Namshusha tena.
Yeah? So if you think, okay, yeah. If you think it's okay, guys, nilikuwa nataenda kulala. I was about to go to sleep, watu wakaanza kuja. So here I am, instead ya kwenda kulala, narudilia tena nani topic.
Happened?
Nilikuwa natenda kulala dad, sio mimi balinishika, balisema nisende anywhere, batakuja sasa kujibu question yetu.
Okay. Let me mute.
Yeah, Shaka Zulu, yeah, Shaka Zulu alisema yeye anataka kusema, alisema ndio na atakuja kutuambia kwa nini alisema ndio. For those of you ambao mmekuja saa hii, tafadhali mutap the screen na msendi magift baya, masendeni gift. Tuko hapa tuko tunapata free information at we appreciate. Tuna appreciate information by at least showing something, na ndo gift. Mna tap the screen, mna share the live, mnaambia watu wakuje kwa wingi ili tuweze kuwa na muda mzuri wa kuweza kuelimishana kuhusu maisha, zaidi sana mahusiano, kwa sababu naona watu wanahangaika sana na mahusiano, zaidi sana vijana wetu, mahusiano yanawahangaisha. Mahusiano. Big Fish is here! Big Fish! All right. Okay guys, for those of you that ambao mumetuma nani request, acha niba accept.
Oh.
Lala dada, Big Fish, we kuja huku. Kuja huku kabisa, akulali mtu hapa. Hapa akulali mtu. Ile usingizi nilikuwa nayo imeenda.
Hi Neema.
Jambo jambo.
How are you?
I'm good. Yourself? Who is this person?
Good.
Satan, Satan.
To, toa mulasi,
That's cool.
What is topic today?
toa mulasi, toa mulasi, toa mulasi.
We ningali mkazi niko natumika. Leave me alone, snake, snake, snaker, snaker, sniper.
Okay guys, just to let you know,
Eh, eh, eh.
Please, mi nakuja hapa nilikuwa hata nisikie wanaume ndio wako kina akili sawa kama kina sniper.
Sniper ama sniper?
guys, kama mnataka kujua what the topic is, it's already up there. It's on the screen. You can read it, please. Iko hapo, unasoma. So if you have contribution to make, say I want to go first.
Neema.
And if you ngoja kwanza, ngoja kwanza, I need to make an announcement.
Mtu kuna jisikia mbona kuna nasema ni kweli tu.
It's that the thing is I'm actually live recording this. So please be mindful of what you say and let's have a great time together. Mm. Ah, Sniper ulikuwa unaongea.
Mie mie niko najirudilia mara mbili, najisikia mara mbili mara mbili.
Unajisikia mara mbili mara mbili. What could that be? How about now?
Ushakuwa muofisi
How about now?
Hi, sniper.
vile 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 tu.
Hi Mimi. The topic is the topic we don't know how to read
Bibi kwa
Neema,
English.
your microphone is causing the
Mimi
Ile ni microphone tu.
echo.
Okay, what's the name? Shaka Zulu, can you please send the request? Kwa sababu mimi sioni.
Mimi
Ngojeni kwanza. Okay, Kenya nitafanya. Shaka Zulu, please send the request.
Mimi
Kenya tutafanya ni Mtu akishaanza kuongea nitakuwa na jimute ndo asikike vizuri. Nikijimute, ngoja nikijimute bado mnasikika vile vile ama?
Is it okay to live? Niko najisikia mpaka mimi nashindwa kusoma Kiingereza.
Just mute mama. Don't worry.
Unaona bi microphone.
Biamke mat.
Mimi, mimi.
Eh, vipi? Kingali vile vile. Hivi DJ Marabu kwa ajifundisha Marabu haimoya.
It's okay to live with your boyfriend before marriage. Sorry sana kabisa.
Aya, Neema.
Yes. Okay, can you guys hear me?
Now I'm back.
Maisha yake huko narudilia neno kwa mara 20.
Yeah.
Okay, you guys maybe it's me.
Basi ilikuwa Mary.
Okay.
Okay, guys, nijibie nani? Neema, are you ready now?
Okay, guys, I'm going to mute
Da Neema,
Lakini Neema, kata sauti yangu.
myself. You guys continue talking.
I don't want to hear my voice na in the post Instagram.
I'm
Sitaki kusikia sauti yangu.
Da Neema.
Kama hutaki kusikia sauti yako, it's okay to leave.
Toa nani, toa hivi microphone.
Is still echoing, Neema.
Anasikia vizuri. Mbona Big Fish anasikia vizuri? I'm still fixing it, guys.
Achana na Big Fish. Ule hata asikie vibaya atasema nasikia vizuri.
Okay, how about now?
Big fish ya.
How about now?
Kaka Zugu,
Can you guys still hear me?
Yo,
Can you guys still hear me?
how are you, daddy?
eh, I'm doing good.
Eh, utu kunarudilia maneno ile mara moja da Neema
Bebe tu anaendeleaje?
Bebe wa wapi?
kidogo tu.
Can you guys still hear me?
Ule ndo niambia kasha saulika.
Bado mnanisikia ama?
We koma afu weye.
Okay, kaka.
Okay, mi mi
Can
Guys, I can't hear you.
naanza kwanza.
anyone read this topic and aniambie because me English is not my language.
Tuko da Neema please.
Neema aliuliza hivi, hiyo wanaandika hapo Murushe, je, ni sahihi kwa mtu kuishi na mchumba wake boyfriend ama girlfriend kabla mariage?
You want to answer?
Ah, ah, si ndio maana uko hapa nao.
Okay, you know what, let me be serious, eh? Unajua da Neema au kila mtu, yeah?
Watoto 2005 wanaongea.
Kwa jinsi ndo tunajua mila yetu ya Wakongomani, hakuna mtu ndo anaanza
Jamila ndo hatutaki.
I ask
kuishi na nani na mwanaume wake before mwanaume hajatoa kimwa kitu. Nasikia hiyo tuseme inakuwa like kwa sababu watu wako wasikiaki wanakuwa na ile masikio njia panda, ndo maana wasikii, lakini tuangalie zamani sana, zamani sana bazee wetu walikuwa wanafanya hivi, ndio sisi tunafanya. Unakuta mtoto mwanamke asema eti I'm going to live with my boyfriend nini, mwanaume ndo hata hawajui kwabo, mwanaume ndo hawajui hata kwabo, anaenda kuishi naye. Sia? Mwanaume naye anaenda kuishi na mwanamke ndo kwabo wamjui. Sia? Let me say this, haikuwa ina make sense kwa yule mwanamke au mwanaume anaenda kuishi na mwanamke wake, nasikia hiyo iko kina make sense maisha, yeah.
Wewe amekuuliza tu topic yako huko naenda huku left right.
Kwa sababu kule kutokea tatizo hakuna mtu ndo atajua eti fulani mtoto alienda wapi, mtoto alifanya hivi, hakuna mtu atajua, unasikia. Lakini zamani hata tukisikia mama yetu ndio alikuwa anatuambia kama anasema eti mwanamke hawezi toka mnyumba uende kuishi na mwanaume ndo aja kutolea hata 50 cents hii ya kidogo $5 hajakutolea, hajakuja kujio hata like hata shajionyesha, lakini anasemaka ukitaka kuishi na mwanaume wako ni yule mwanaume ndio kutolea mali ndio uende kuishi naye, lakini you guys muna date, Sikia? You guys, I want to explain, leave it.
Nani mwako anakuambia vya
Yeah?
Can I ask you a
kuexplain
You know,
question?
kwanza? Huyo mwako anakuambia vya kusema ni nani?
muna date, hamjui kama mtaachana, hamjui kama
Can I ask you a question? I have a question for her before like I forget.
Okay, you can ask her.
Yes.
I have a question. I have okay, my question is umesema hapo eti
Leave, let me talk first, my sister. The,
no, I'm gonna forget my
Nah,
mm.
question.
she doesn't know what she's saying.
Okay, Neema, acha mimi nijibu ni Neema.
No. Can I ask her a question?
Neema.
Oh my God.
Okay, you can ask.
Okay, my question is she stated that Kule kukitokea something hawatajua. So you're saying that utama like somewhere and your parents won't know like where you're staying? I'm confused.
Yes, kwa sababu batoe masiku unakuta mzazi akishamwambia eti usiendi huko no, anatoka tu mnyumba afa tu wanazaliwa zaliwa wasikia yake masikio ishakuwa njia panda, unasikia
Neema anaamua kwanza kunywa mai tochiki maneno mboga.
Mm.
ah?
Mm-hmm.
So unakuta mtu like kwa sababu kuna watu wanatokaka tu bila hata kuambia wazazi.
Okay, Jenny uko naongelea Aleba ama vipi?
So hiyo kuishi na boyfriend wako bila familia ijue, kuna kwa aleba fadhaa anakuona aleba, wewe unakimbia huyu aleba wanakuona aleba, kila mtu anakuona mtu fulani anaenda aleba
Aleba bakuonaki rafiki.
Banakuonaka, maybe utoke saa za usiku,
Kuishi na boyfriend banakuonaka.
maybe utoke saa za usiku ndo wakuonake, lakini mchana jua na wako anakuona.
My goodness.
He's out of the topic, man.
You are, Jenny, I think you are confusing Aleba and living with a boyfriend.
It's not it's the same thing kutoka tu uenda
Yeah. No,
Cause I
kwa
it's not.
okay, cause Aleba for the first 3 days, no one will know where you went.
mwanaume wako the same thing eh. Na kuishi na boyfriend wako sasa
And living with your boyfriend, kila mtu atajua na kila mtu ataona you living with a man.
tena tena, kesho na kesho yake unarudia kwenu, bupumbafu.
Well, if that's how it's gonna be, that's how it's gonna be. You can't force anything.
You can, sasa wewe umeenda kuishi na boyfriend wako kama kesho na kesho yake utarudia kwenu?
Hey, pause. Living with my girlfriend.
Hapana, hiyo ni pepo, anze kukemea pepo wa pasta.
Oh yeah, mi najibia sasa swali.
Jibia kaka, jibia kaka.
Mimi naanza kwa na ingine swali problemu ya hizi siku. Hii ma lipstick tunaarisha hatuambii ma lipstick hatu. Yaani mtu anaweka lipstick ya blue hadi daktari anakuuliza vipi ulikula sumu gani? Last time nakumbuka ilikuwa ni ma lipstick rafiki, hizi ma lipstick zitakuwa kutuua.
Oh God, that's sweet.
Nimetumwa na wanyonge niwaambie. Na hapa mi nakuwa ni sauti ya wanyonge Shaka Zulu wenu mwana longe.
Well, it's not just you. Na wanaume wanachoka na mavigodoro be na mawigi kitanda.
Eh, hiyo ni next topic, lakini lipstick zitakuja kutuua.
What about fake nyash? Amchoki nazo?
Hiyo ni ingine topic tunaongelea kwanza hii lipstick zitakuja kutuua sisi.
Guys, guys, Meshake na uko out of the topic. The topic was, is it
Yeah,
Nilisema naanza na hii kisha nikuye ku topic.
okay to live with your boyfriend before getting married?
Sniper, sniper.
Eh? Eh?
Nimesema naanza na hii kisha nijibie swali yenye iko hapo mredi. Hizi lipstick zitakuja kutuua hizi.
Okay, wakuna record anyway. You guys may remember.
Sio tatizo, kuna dogo aliarisha kule kadogo aliarisha utumbutumbu. Nyi mnacheka tu, ni hatari. Oh yeah, okay, back to the topic. Is it okay to live with your boyfriend before marriage? Oh, well, I think yes, you can live with your man.
Wow.
But usikia, unaweza ishi na boyfriend yako kama you are 100% sure this is the one. And unaweza ishi na girlfriend wako unajua 100% she's the one.
Okay.
Narudilia tena, you can live with your boyfriend or your girlfriend if you know 100% it will end up the two of you marrying each other.
Acha mnijochea shamuleta saa hii.
Okay, wao jibu tu maswali ya kunyooka na sisi tukusaidie, pardon.
Ndo hiyo nishajibia, unaweza ishi na kiumbe kama mtakuja oana.
Okay, so the question was, is it okay to live with your boyfriend before getting married?
I said yes. And then nikatia but.
Okay, why they didn't say, is it okay for a girl to live with the boyfriend so that they can get before marriage? Mbona ukutia?
I said yes, they can. Why not?
Hapana, wewe unasikia mimi nasema hapa waliandika boyfriend, mbona angeandika girlfriend?
Ah, uh mi nimeadd na kuishi na girlfriend wako before marriage.
Baratulia.
Yes, you can.
Oh, okay.
Yeah, that's what they're asking. That's what we're asking.
Yeah, like at the end of the day, it's actually good to live with your girlfriend, to live with your boyfriend, cause
Bro, how will you know the person without living with them, bro?
sinjo hapo sasa ndio na mimi nilitaka kazi hapo hivyo.
Cause Hortense,
Ah, you guys. Yeah.
ni vigumu kujua mtu mwenye hujawahi ishi naye.
Yes, na mi napenda hiyo swali sababu ni mzuri uishi na mtu hata one week ujue tabia yake vizuri.
Eh, Kama ajui piga ujue hapa naishi na DJ ajui piga.
Sababu kuna wanawake ni wachafu, hawajui kupika, hawajui kuosha hata chupi, anaacha tu munyumba iko na kopo anakulaka ama anaitia mule mkashambre kako, so utajua tabia zake kama unaishi naye one week.
Tae.
It's enough to you to know the person.
Twaingelelwa eh.
Welcome Big Fish, welcome Big Fish. Kuna swali pale, is it okay to live with your boyfriend before marriage?
Big, big fish kutoka wapi? Sheri wa moto.
Nakuona Hortase, unasemaje?
Hortense ndio mbona mimi simujui Hortense bikwa hiyo.
Hey, hey, utajiju.
Nisho na kiumbe kya maajabu.
Ah, mwae ni mzuri kuishi na mtu.
Ni vizuri kuishi cause
Yeah, ni mzuri sana because inakufanya unamjua more.
Guys, mupatie kama ndo satana, kama ndo satani naye, kama ndo satana, kama ndo nani naye.
Sister Satan, what's your view on this?
Tupatie mwingine, karibu dada yetu, kama ni satani, kama ni
Mi toka sahi namwita Mama T.
Asante.
Okay, Mama T, what's your view on this?
Who's Mama T?
I'm talking to you.
Afu kitoto cha 2000.
Oh, okay. Okay.
Eh, anafurahi anasema okay.
Kwa upande wangu, right?
Ah, na sauti nyororo, sema mama, sema satani tuna
On my behalf, it's 50-50. So if I'm going
Eh,
like,
bale bana ba Marekani babo.
Ah, ah.
In my opinion, I agree with Meshach.
Eh, tatwike Ingereza bechu.
You never truly, I agree with Meshach and Hortense. Sorry, because you truly never know somebody until you live with them.
Asa tani tatwike Ingereza,
What's funny?
Susikie kwanza.
tatwike Ingereza.
Okay, like,
Napenda ibembe.
Ah, no, sema Kiingereza juu
Please, we don't know.
okay.
because they're recording the audio, so Kibembe sio kila mtu anaongea Kibembe, so ongea tu kinani.
Aongea basi Kiswahili tu, Kiswahili basi.
Kiswahili ya kiumbe ya Mama T na utaiweza.
Oh, Kiswahili ndo don't even try.
Tatwike Swahili.
Okay, but I mean, I'll just be quiet.
Mtoto wa Iowa hii Kiswahili.
Never mind.
Hapana, ongea.
No, you can just speak. You are speaking good. You say you support good.
Sniper, una Kiswahili ya Lumumba.
Eh? Eh.
My love, you
Lumumba, Lumumba yeye iko sawa sahi. Ngosikie sasa. Okay, Mama T ongea Kiswahili.
I don't know how to speak Swahili like that.
Ah, try basi tusikie.
can go ahead in English. You're doing good.
Thank you. Oh my goodness. I can agree with the standpoint that you don't know somebody unless you live with them.
Yeah. Yeah.
Can you at least give me my credit that I say that?
So yeah, I said, oh my God. Never mind, never mind. You guys are mm-mm.
Twabunda otobulende n'amaboo.
Huh?
Okay, so we can go to the big fish if you're done.
No, she's not done. She's not done.
You confuse her.
You guys keep interrupting me.
We imagine.
Okay, sorry Mama T.
Tatae.
Wanapatia opportunity ya kusema na wakia kimya tena.
Because every time I start talking, you guys interrupt me.
Twaingelelwa eh.
Nah, we're gonna let you talk now.
We not give you explain like you to explain yourself.
Exactly.
Hey.
I'm agreeing with Meshach and I'm agreeing with the lady.
TPG is Australia's best mobile provider, which means.
Eh,
I don't see a problem. I don't see a problem with
What the hell is on?
yo.
Jeez.
You guys don't want her to talk, eh?
Okay, never mind.
Now they don't want you to talk.
I'll just listen.
Can you imagine your Mama, can you imagine you actually talking and then they're just playing music?
I'll just listen to y'all. I'll listen.
Hmm.
What?
I will listen to you.
Michezo ndio michezo hii. Kwa hiyo
Au au bejiri bati
Okay, you don't listen Swahili?
nakosa kulala niwasikilize.
Yes, I understand it, but I don't know how to explain myself.
au au bejiri bati
Fine.
Eh?
Unajua
itobunda otobulende n'amabo.
dada wa zamani they used to say that, hey, if I go with man, this man gonna take me for granted. They're gonna look like I'm cheaper, something like that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And our culture, our parents, they don't agree Like if you are 18 to go and live with your boyfriend, that's wrong, you know?
Mm-hmm.
So, but the moment we are growing and we see like that, to know the person is very good, to you can help in the future to know the kind of person you're going to live with.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
No longer care if you can use me, I can use you too, as long as I know you better, you know?
Mm-hmm.
Sasa niko na swali.
Jamani, Kiingereza sikijui, msije mkanicheka jamani. Neema mimi utaniposti, nitaaibika huko.
Kaka Zuru, niko na swali yako.
You did good.
Wah, utanicheka huko.
Tovunda otobulende na mavo ovechu.
Wewe unajua, wewe uliza swali, si unajua tu.
What does that?
Sijui baba. Uliza Big Fish, uliza.
Ndani Neema anaongea ama naongea mwenyewe?
Wewe ndio unaongea.
Wewe si unataka
Si michezo hii. Haya, question yangu ni hivi, hata huyo boyfriend ama girlfriend mwenye unaenda ishi naye utakuwa unamjua ama ndo utaenda kuishi naye tu ndo mjuane?
uliza Big Fish.
Ndo swali yangu,
Ndio unaenda kumjua sasa.
Ndio unaenda sasa kumjua.
eh?
Ndio unaenda kumjua kiundani.
Eh, ndio unaenda sasa kuunda.
Yaani unaenda ishi na mtu mwenye haujui.
Ah ah.
Wewe utamjuia nje. Tujuanie huko.
Imagine. Unaona kuko mapenzi ya mitandaoni like mna meet Facebook, Instagram, TikTok.
Ah, ah.
Yeah.
Yangu swali hamujaielewa. Swali yangu, utaenda ishi naye ili umjue,
Yes.
Yes. Unaenda ishi na mtu juu umjue.
ama utaenda ishi naye kwa sababu ushamjua?
Big fish. Big fish.
Yeah. Naam.
Oh. Tukisema eti kumjua mtu, we're not saying it till hujui like favorite color, anatokea wapi.
Na listen.
We mean like habits. Like usafi wake, like mentality, anaweza chunga watoto wako, all of that.
That's what I mean too.
We're not talking about like, yeah, but we're not talking about eti kumjua like you know them, but now you're trying to get them to know them on a deeper level, like their daily habits, their
Yeah, hiyo ndo namaanisha tu.
Yep.
like, kwa sababu hautamjua mtu like how clean, how wanapika like how did it, huh?
Kama Kiswahili kama Kiswahili sasa kwa vile nyama abafulafi machuki zabu. Kwa vile nyama fulaki machuki zabu.
You can't know your girlfriend deep, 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 like her habits, her daily habits, without ever living with her. I don't care what nobody say.
And let me remind you, many men,
That's true. You have to live with them.
they are going through mental, so you can't know the person if you are not living with him.
Exactly.
Yes.
Yeah.
And many girls also they are going through mental. If you are
Ah, ah, sorry, sorry guys.
Big fish, it's just like me.
Guys, niko na
Until you
let me tell you,
swali.
live with me ndo utajua Meshak eats a lot.
Niko na swali.
yeah, because unaweza date na mtu ukiongea na mwanamke anapasula ma TV munyumba, everything ana break in the house.
Ah, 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 niko na swali. I have question. Niko na question.
So you focus.
I have question.
Hortense na weye
Yeah, I'm being honest with you, inabidi umjue mtu zaidi, usiende oa jini kisirani, atakuminya
Niko na question.
Mm.
usiku. Ha.
akiwa kutupasulia TV.
Na simu anapasula kila kitu.
Huyo tunarudisha kwao.
Na kingine, ukienda ishi na mtu umwambie ukweli. Let me remind you guys, unajua si wanawake ya Kiafrika tunaolewaka tu kama mchezo.
Eh.
Unaona mtu unaishi tu naye one week anaanza kuita mme wangu. You know, ushakuwa mme wangu already, so don't think that yeah, hataenda tena.
Ushani target
Anakuwa
hapo
wala anakuwa na mimba, anajua yuko na mimba, ndio anakesa kukutembelea, anakwambia na spend one week. Ile one week unaona anaanza tapika, utamrudisha tena?
Hapo kama alikuwa kutembea anaweza karudia.
No way.
Sasa alikuwa kutembea.
Not possible. It's not possible.
Sasa Hortense, Hortense, hii ni fakta na ni kweli.
Ushakuwa mume wangu.
Sasa acha niwaambie, hakuna mtu tukitia percent itakuwa 1%, 100 out of 100. Hakuna mtu mwenye anaoa ule mwanamke ashaishi naye. Hiyo ni uongo, tusidanganyane.
Really?
When you say that, unamaanisha sisi wa Africans or you mean just in general? Because when you speaking in terms of, oh,
That's him. Big fish, speak on your behalf.
Sikiliza, mimi naweza kuwa na girlfriend lakini siishi naye, iko kwao, lakini nitamuoa. Is that true?
Yeah, that's true.
Yeah, that's true.
Yeah, that's the fact. That's what I'm talking about.
You mean if the girl come to live with you for one week and she go back to his mom house, you cannot marry her?
Hey, umerudi.
Ukirudi umerudi, lakini ukirudisha mpira
Hey,
Wow.
kwa kipa
Really?
hey.
hapo umerudisha tu.
Guys, bad boys.
Ah, no, okay. Hortense.
What?
Okay, sio just cause umerudi kwenu that means utarudia, no. Ina depend tatizo gani ilifanya ulirudi kwenu.
Mm-hmm.
Kama ulirudi na maneno mengi fujo, ah, we hapo vishaisha.
Ah, ah, mimi ni tofauti. Kama ulichiti vishaisha, lakini kama ulinipiga, ulifanya nini, utarudi.
Ehe, we kuchiti nyingine kesi hiyo, hiyo nyingine big case, hiyo haifiki hata mahakamani.
Ah. Oh my goodness. Leo wanane waleta hapa vichwa ya kukufa.
Kama hujui kupika, hujui ni utarudi,
What do you mean utarudi? Lakini
lakini ukichiti, hey, tutaonana mbinguni.
okay. Let me niulize, tuachane na tuseme tu ukweli. Unaishi na ule demu for one week, lakini hawezi kukupost. How do you think?
Sasa sikiliza Hortense, ni hivi, mtu yoyote anaweza change anytime, na hata huyo mwanamke mwenyewe unasema unaenda mjua tabia, akigundua kama hujamuoa ata act even 4 years, 3 years, iko na act, iko na yake time.
Yes.
Kijana, mimi aki 10 years sawa, ndakuwa mistake.
Oh no.
I'm pretty sure she's not gonna act for 10 years. She's not gonna act.
Ah, nani ndo alikwambia hawezi act?
But actually, munaona vile happen to Birdman? The guy been dating this woman for 30 years. After they finalized the marriage and all that, she filed for divorce.
Ooh, what?
Yeah,
She earned like $60 million. She she
yeah,
Wow.
rich rich auntie now.
yeah.
What? Jeez.
People they can change anytime, bro.
Yeah. Okay, let me say, muna tuachane na hii topic tushaijibia sie bot. What about kuuzia mwanamke gift na uyamuoa? Tuseme unamkamatia gari ya mkopo,
Hey, hey,
Hey, hey,
unamkamatia na uyamuoa. Is it possible?
hey, hey.
red flag.
Hiyo hakuna hiyo.
Ah, you guys, why?
Hiyo hakuna.
Da Neema tukusikii.
Ungaliki kwenu hakuna gift.
Hakuna.
Da Neema tukusikii.
Mende spend, mende spend oh. Eh?
No, inategemea na gift gani.
Hortense, mie kiumbe kama ngaliki kwao, swala la gari, swala la nini sijui hakuna, swala la nyumba sijui nini
Ah, ah,
Neema
hakuna.
hakuna.
kunasikia.
Yaani kiumbe kama ungaliki kwenu gift
Neema afungule masikio kwa wanaume wata, hawa wanaume wako watu wa date hawa shida.
no. Hortense,
No,
Eh?
Hortense,
Eh?
I love spoiling my woman, right? But if you still are your mama crib, you're under your dad's roof, man, Shaka Zulu is not that guy who's gonna spoil you.
Yeah.
No, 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 no.
But hey, some men they spoil, they buy Range,
That's them. That's them. For me, it's different.
no, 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 no.
Duago for the girl.
No, wait, wait, wait. Meshaki.
Yeah?
Mishak, what does that have to do?
Usiseme hivyo. Kila
Okay, I have a question, Mishak. So you telling me, why are you calling me Mama T?
Yes, Mama T.
But you're telling me that because I'm home, like I'm home right now, right?
Yeah.
You're not gonna like cater to me because I'm still with my parents. So how will I know?
Gee,
Like what? That doesn't.
doesn't make sense.
What's the correlation? Because I'm a grown.
Okay, let me tell you. Okay, let me rephrase. Let me repeat the same thing that I said. If you still under your dad's roof or you living by yourself, right?
Mm-hmm.
I'll give an example. I'm not that guy that will be like, oh baby, don't pay your rent. I'm gonna pay your rent. I'm not gonna do that.
Oh no, I'm not talking about rent. I just mean like maybe outings or like okay, here's 50 for lunch, like
Oh, we're gonna go on date. Hell yeah, we're gonna go on date and all that. Nah, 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 nah,
ah, hiyo nomo, hiyo
little
nah,
nomo, hiyo nomo.
things like that. No,
nah, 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 nah. We're not doing that.
But ikikuja kwa gari kaki.
Okay, because kuna mtu Mama T, kuna mtu amepana
Hey,
Mishak, you're stingy,
example, right? Ya kusema eti a man akuuzie gari while you still at your mama crib.
huh?
Let's say your boyfriend, shida, she has started again.
Hey, okay. Mama T, I'm just tell them that unaweza spoil mwanamke wako na uyamuoa. Like buy for her.
No, no.
hapana, sio sana. No.
Why?
So okay, in that same aspect,
For what reason? Why wouldn't you do that?
do you guys?
She's your woman. You Guys are dating.
Imagine.
What?
Misha, no, I got a question for both of y'all.
Ah, we are dating but kuko sign tutakuwa together.
Mama T, talk to me.
There is no sign tutakuwa together.
No, I got a question for both you and Big Fish. Okay, in that same aspect, you guys are not expecting your women to be cooking for y'all, right?
Okay.
Your girlfriends to be cooking for y'all. Y'all not expecting that.
You still at your mama house. How you gonna cook for me?
I mean, say you live alone and she come over to the apartment, you're not expecting her expecting her to cook for you.
I'm not gonna ask you to cook for me. If you're gonna cook
No, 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 no.
Okay,
for your own
One day per year
that's good. That's good.
willingness, yeah, yes, cook.
doesn't make sense.
That's good then.
If you're gonna cook for your own willingness, okay, baby, cook.
Guys, you guys are gonna date men like this? Oh, oh.
Hortense,
Mm-mm.
Ah, ah, Hortense, sikiliza.
Hortense.
Wanawake wengi wanaogopaga kuambiliwa ukweli.
I have a contribution to make. I have a contribution to make.
Okay.
Okay, if you Big Fish said, not Big Fish.
Sauti problem.
Shaka said, sorry. Shaka said that if you go to his place and you're willing
Uko na sauti ndogo.
Put voice.
to cook rice, you're not cooking rice. No one is cooking anything. This is why I always tell young girls, if you are in love, don't cook for a man. Until he puts a ring on that finger of yours.
Yes.
Don't cook for him.
Okay. Okay.
Okay.
Don't cook.
Don't
Don't cook. Why are you cooking for him? Are you his mom?
You know, I know how to, I make the best noodles that you can ever think of.
Na chai.
What's up with this echoing, man?
I don't know. We've been here since.
I'll be speaking once I finish.
Esther, can you come up, please?
I will be muting myself. It's the mitambo.
No, no, it's fine. You can just go ahead because even you mute, nothing changed.
Okay.
Sasa shida ni mie.
No, it's okay.
Ni hivi, Neema. Mimi, I can be in a relationship, yes.
Now good, Neema.
Baby, baby girl, I love you so much, blah blah blah, whatever it is, yeah.
Yeah.
Going out on dates, yes, we can go. Getting you flowers, yes. Whatever if it's lip gloss, yes, we can do all that. But me buying you an expensive gift while you see at your mama crib, ah, so that's not me.
Na da, da Hortense, kuna ingine kitu yenyewe wanaume wanafanyaga mistake, wanafikiria ni mapenzi, kumbe akili ishachukuliwa.
Good. Be. Be. Nah.
Example, usiwahi kulogwa na kama wewe ni ndugu yangu, nikikusikia nitakutafutia dokta kusomesha mwanamke eti yeah, yeah,
Hey guys, can I say something?
Ah.
acha nimsomeshe. Hiyo usifanyage.
Oh no, style mbondo.
Ah, na wewe bado.
Awe shitoje, shitoje.
Oh, anyway, guys, what do you think if we can go to the sugar daddy so they can spoil us?
Okay, Misha.
Because this young man,
But remember, okay, remember the sugar daddy is not gonna marry you.
Ah, sikiliza. No.
I don't do sugar daddies.
Mama T, we're not talking about you, yeah?
And then, and then sugar daddy hawakwangi na maajabu.
Mira, panda hapa Mira, so kuma request.
No, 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 it's just me funny. Okay, sasa mwende mko unafanya wanamke waenda kwa sugar daddy because
Ah, sikiliza.
Baende, you guys have a free will.
Usiwaende, si wanakuya kwetu.
Sugar daddy anakukulisha we na demu wako.
Eh,
Anakukulisha lakini kuna vingine venye hata kukulisha.
Kama vile
sikiliza Shaka Zulu, sikiliza basi, tudangaje. Hao wanawake wa siku hizi wanakulishana nini? Mwanamke ajui kupika, mwanamke mwenyewe ajui maajabu, atakupa nini?
Unasema sugar daddy.
Hello Esther.
Hello, guys.
Sugar daddy, sugar daddy ana maajabu eh, eh.
This is a very interesting topic.
Sugar daddy.
I'm glad you joined. Okay. Let's start with you, Dada. There's a question up there in red.
Sir, you're beautiful.
I think this is a very tricky question to ask because,
Oh, you know, bongeto moya straight answer ungwasa Esther sasa. Straight. Ah,
I think it's a very subjective question.
Yeah.
Me, I can only speak on my perspective and what I believe and my values.
Yeah.
Amen.
I personally cannot live with a man before marriage.
Yeah.
It's, yeah, that's me.
Okay, that's you.
It's a way of avoiding temptations that I don't want to fall into.
Yeah.
It's a
Mm,
Yeah, true.
way of
can you be more specific about temptation?
Ndio ile question niliwauliza. Yeah.
Tusubiri sasa dadangu ajibie.
It can be any type of temptation, such as sexual temptations, financial
Hey.
Eh.
temptations, because I'm assuming if you're going to be living together, you're going to have to go financially split, you know? And I feel like it's something that not everyone's
Esther, Esther, sorry, sorry, sorry.
It's not everyone's cup of tea, but it works for others and it doesn't work for others. But for me personally, I don't go with that.
Yeah.
Yeah.
You're right. Ah, Esther.
That's good.
Yani wabe apelepele mmane anywa kabisa kabisa.
That's woman who know what she wants. She know her
That's what
Eh,
value.
that's what she wants. But me, Shaka Zulu, if you say
Because you guys have bad character, you can go and do her like a chapati. Tomorrow you go back to work. Miguu inatetemeka, kila kitu kisha kwa maungwa.
eh, eh.
Nani tena
Yeah, me if I,
na kisha na let me tell you guys, mnajua kama hawa wanaume benye bakwaki bana spoil wanawake, anaweza kukufanyia kitu mpaka ukaregret maisha yako.
Mm.
Kama kitu gani?
Imagine,
Ah, no. Kama kitu gani?
Kama kitu gani?
No, let me tell you. Can you imagine unaenda ishi na mwanaume for one week na uko mwakati zako za danger, unabeba mimba, asha kurudisha kunyumba, asha kupakula, asha kugeuza kila style.
Mm.
Do you think mwanaume atakubali?
Mama.
Duh, bro.
Haizi kubali because kama ukikubali kwenda ishi na yeye one week, it means unaweza kubalia na mwingine.
Sasa hapo Hortense, we huyo mwalienda siku za danger.
Alikuwa anawaza nini?
Neema nayo sinakuwa kama mvula.
Okay, tusiende huko kote mbali, tujibie question.
Sa ladies, kuwa na msimamo.
Okay. Mi napendaga nikiona wadada wanakuwa na misimamo, ni vizuri kuona dada yetu wanakuwa na misimamo, ni bien, lakini tu, su,
Tatizo Shaka Zulu wako wapi? Hao wa misimamo wako wapi?
hata niseme sasa, hata niseme kuna wadada wetu wanakuwa na misimamo na kuna wale hawana misimamo, eh?
Ndo swali.
Shida ni hapa, tunashindwaga kujua msimamo wako wapi wakifall in love. Hapo ndo wa defender wanakuwa wa magwaya sasa.
I mean, everybody already answered the question, so
Eh, but last question. DJ kama anafanya nini?
Yaani, jibu la Esther ilikuwa kama vile alitupakala pilipili, sio tuliagree with the question.
Ah, mimi sikuwa agree.
Mi nimeagree,
Ah, tulikatala sie wote tusema ni mzuri kuishi na mwanaume mjue zaidi, usidanganye.
Ah, ah, mimi nili sikubali.
mi nimeagree.
Mimi si no, it's not okay.
It's okay to live with your boyfriend. It is okay.
Eh, mimi nisema is okay. Wewe unakuwa big fish unakuwa kigeugeu wewe na ulikubali yote.
Ah, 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 ah. Si nilibauliza, niliwaambia hivi,
But Sister Esther na yeye benye alisema viko right.
nilibauliza hivi, unaenda
Iko right but make sure na weye unakuwa na msimamo na unajua kama haujakuwa track wala treni, unaona? So juu kuna wanawake wengine nao wako na tule tumisimamo, ananyima mwanaume vile mwaka mbili iko na munyima, kumbe iko na kupatia pateni mkanisa.
Oya, Neema simwade kwanza huku ini na yeye.
Then that's not a true man.
Asikuwe training aje Hortense.
That's not a true man. You know?
I mean, fanya msimamo kama unajikubali ungaliki sawa, sababu kuna wadada wenye wako makanisa.
Hortense, Hortense.
No, let me tell the truth. Kuko wadada wenye wako makanisa, unamwaminia, unasema huyu dada kisa naombaka na tabiri kweli, angaliki hata
Nishamuelewa.
Kama unanijua.
akiniima ni sawa.
Ni kama namuelewa huyu.
Ukikia unakuta ni barabara ya train na track zote zapitaka.
Hata nikuadi kwanza Hortense, kama niko na gift nikusukumie, ni kama ye shete gift.
How you gonna control that man? You know? Yeah. So tulikuwa tunaambiana ukweli ladies, ukuwe na msimamo, usikosee mtoto wa mwenzako, usimfanyie kile kikitamuumiza. Mwanaume ambaye anajituma na pambana na kuoa, jua anajua ungaliki mzima, mwisho wa siku anakia kuta na rafiki yake na myomba yake alipita hapo.
What?
Hey.
Yes.
Huruma ni mie huyo.
That's coming from a woman.
Aha,
Yes.
I do understand what you're saying.
Well, I can't relate to that, so.
I do understand what you're saying, but at the same time, people do change and people's past
Ah, ah,
aha, people change.
stories define what.
Esther, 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 my sister.
But you're absolutely right.
What do you mean people do change?
I think it's very important to be transparent, okay? It's very important to be transparent with your relationship, to be honest. Hey, this is my past, but this is what I'm working towards.
Hey, yes.
And you need to find a partner that's able to willingly to walk in that journey with you.
You mean sister, you not love
Transparency,
Me,
talk Swahili
honesty is very important.
okay.
anymore?
Yes, I agree.
Esther, Esther.
Esther, you don't know any Swahili?
Me, I'll just be honest, Esther.
I do know, but my Swahili is funny.
Yeah. Esther, me first, I'll be honest.
I just say funny.
If I know the number is up, I'm not willing to walk that walk.
Your number has to be low too. Mishak,
Yani, Preza,
Yeah.
your number gotta be low too. Like,
Yeah.
Me, I'm not that mature. Oh. Usiniambie eti your number is up in the 50s.
well, don't be hypocritical.
Alafu me, eh?
Don't be hypocritical. Don't have like 50 bodies and a girl has like four and now you're like, oh no, I'm not walking.
Bro, I'm still a virgin.
Like, no.
Come on now.
You
Shaka Zulu.
I'm still a
can't, you can't, you see,
Shaka Zulu.
virgin.
You see the problem with this world and this generation is that men like to go and have fun, but want a girl that wants to experience that fun, but they won't be able to accept that.
Shaka Zulu.
Okay, Esther, Esther.
You know what I mean? Like, why is it okay?
Shaka Zulu, Shaka Zulu.
Yes.
You know, everyone, as I said, everyone has their own values, which is okay. Everyone has their own path that they want to walk.
Yeah.
But I would expect the same standards, if that makes sense. You can't just say, oh, you know, I want you to be earning 10 figures when I earn one figure.
Okay. Clock it.
Like, that doesn't make sense to me. You know, you gotta have the same standards and you gotta have the same respect.
No, people, It's within your right to have your own standards, right?
Shaka Zulu.
Kakao.
We Faido, Faido we wanja.
Okay, lady, let me ask lady question.
Dada.
Eh, lady tena.
Like, you can date men who is 20 or 19 years?
No.
No.
It depends on my age though.
Let me say you are 25 and then you meet somebody is 20 or 19.
Absolutely not.
That's child abuse.
It's hard abuse that. Hey.
Hey. Mwanamke.
And you are living by yourself, but the man is still living in the mom house.
Eh, Zuchu.
This is personal now.
Hey.
And then
Neema, can you help Sister Angela to join, please? Ama niweke niwe moderator, mi ndo niko sharp hapa.
maybe Oh, guys, mi nasimamaka ngambo yote, sikuwaki nasimama kwenye moya tu. Mi nasema ukweli, na hiyo ni kitu yenye iko nakuta wanaume wengi, unakuta mtu ana regret kitu kenye ali expect haiko ndio kenye
Ana regret nini sasa?
Yani uli expect kitu, mwanamke anakuima kila siku unamlombaka anakwambia, "Ah, ah, unaona mimi niko unaona
Is it by force?
Wewe, wewe, wewe.
Literally, Literally.
Big fish, big fish, big fish, big
Wait, wait, wait.
This is what's corrupt in this world.
fish, big fish, big fish.
Now?
Do you remember the wedding that got cancelled in 2019?
Yeah, I still remember. Yeah.
That was the case.
Yeah, that happened real life.
But anyway, that's them. At least tumekula rice ya bure. Endelea.
At least. Yeah, endelea.
Guys, mkuwe makini sana. Unajua na hao wanaume wanasemaga mi siwezi kuexpose mwanamke like angali kwabo. What do you mean? Kama unajua kabisa wewe hauyakuwa ready kudate, just leave it.
Yeah.
Unaona? Because you cannot go to somebody who you cannot afford.
We Faida. Faida, jiheshimie.
Eh, nilifanya nini?
Okay, let me tell you, una date na mtu, eh?
Hortense. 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 No, kumspoil partner wako ama girlfriend wako even though anaishi kwao iko pale pale, but there is still gonna be a limit.
Wewe unasema huwezi uzia girlfriend wako gari.
Siwezi.
Ah.
Sasa mimi
Vijana wa ovyo sana.
We Faida, we Faida wani.
Kama kuko kengine katipe kanakuja round.
Maanake weye, maanake wewe ni kumpeleka tu ka KFC unamsha munyumba.
Hey.
That's the big lunch.
Ah, KFC that
Hortense, sikiliza, Hortense ni hivi.
Eh.
Mimi mke wangu nampa kila kitu, akipenda gari, yes.
Ii, kakao.
But girlfriend,
You guys, broke men, they are
Girlfriend.
Girlfriend.
Oh, okay. So hawezi spoil girlfriend.
Bana baba sabo babeshaki babo oya oya.
Unaweza spoil ndio wife.
We.
Piko
Okay.
Kwa sababu
limit.
Eh, kama ndovyo hautapata
hamna pesa ndio maana
Ah, Hortense, Hortense.
tabibi.
Mi sisemi eti, oh, we can't spoil our girlfriends.
Mwanaume akikuwa na pesa lazima anamspoil girlfriend wake. If you don't spoil me,
Imagine you guys, you can
Angela, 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 Angela.
then I don't want you. Yes. Yeah.
Dada, there's a limit, dada yangu.
Sasa
Even hata na wewe ukiwa na boyfriend kuna limit ya mambo unaweza fanya na yenye huwezi fanya, na sio kuna limit vile vile.
Yeah, there's limit.
Yeah.
Sema wenyewe unaweza bwana.
Sasa jua nini wanawake
Faida, why you attacking me?
No, because hawezi mgeuza mtu sa chapati alafu unashindwa kumspoil.
Shaka Zulu.
What is mean of you?
Bro, you need to spoil me.
Hortasi, niko na swali.
Think it's for free.
If not, then I don't want the relationship.
Hortasi, niko na swali.
Kama
Yeah.
Hortasi, niko
umspoil girlfriend
Na yeye
na swali.
wako before marriage, hautamspoil
anageukia nini? Yeye anageukia nini?
Hortasi, Hortasi,
baadaye.
We Faida nini?
niko na swali.
Anageukia nini yeye?
Na uwe hivi ndio mnatoana jasho mwe ubo nyabuhongaki huo.
Hortasi, niko na swali.
Ndio mubaya sana huo.
Hortense,
Danger.
Hortense,
Hortasi, niko na
Yeah.
Hortense,
Yes, please.
Hortense.
Yes.
In that aspect, are you saying that the relationship is transactional?
Yep.
Big Fish haelewi.
I mean, no. I mean, this guy here, he said that he cannot buy a car for the girlfriend.
That's a big question.
He cannot buy big gift to the girlfriend, but he can give to the wife.
Ishi wetaka. Gari ni mchezo.
Thank you. She went. Oh, whoa, whoa, no, wait. Faida.
Yes.
Eti she was daka where? Where?
No, it depends what girlfriend though. Kama ni serious girlfriend then you can do it na anything.
Ah,
Kama ni ule tu kugeuka geuka, fanya mambo tu.
No, no, Faida.
But you guys, let me tell you,
Faida.
Yes.
Faida.
unajua
Yes.
Faida.
sometimes mnakuwa serious.
Na Faida, you need therapy. Hii ndio tunaanza sema hapa.
No,
Balinifundisha na Shaka Zulu.
No, oko me kabisa na ufundisha.
mkuwa mnaongea Na mkuwe najifunza kitu. Unajua abanaume banaongeaka kitu bakiwa na cheka.
Sijamfundisha bongo huyo Faida sijamfundisha.
Date mwanaume mwenyewe unaweza kuwa so proud kuonesha hata wandugu zako au rafiki zako.
Twete ongwa na eto.
Utaenda kuta mtu ni mfupi, iko na tumbachafu na katumbu, na bado tena anakuchukua.
Ah, Hortense.
I know someone, I know someone.
Hortense, bora sio unaweza kutukana sisi wamoja.
No. Ah, tuko tunaongea hapa nani true life.
Watu.
Ufanye mafiere na muonekano mzuri.
Hortasi, niko na swali sasa. Hortasi, niko na swali.
Tunafikiwa.
Na mwingine anakuishia kwa magoti.
Kukosa pesa ukuwe basi na muonekano.
Hortasi, niko na swali. Hortasi, nikuulize swali.
Ongwa na
Mwanamke mwanaume mzuri kwako anatakiwa kuwe aje? Mwanaume mzuri.
Hapana big fish.
Wewe naye sasa wewe unaniuliza rangi ya maziwa?
Eh eh.
Mwenyewe uko mfupi.
Kwa jina yani leo ni vigumu leo.
Ati mwanaume hafai kuwa mzuri.
Mwanaume hafai kuwa mzuri, at least ukuwe na sura ya kukumbuka, sio sura ya
Oh.
Sasa
kama ya babu yako. Mtu akikupost anakuuliza huyu ni babu yako.
Anakuuliza rangi ya maziwa wakati anataka kuiona.
Esther,
Sasa mbona wanawake hatuwaelewaki?
Tunaongea sana mpaka tusikie Esther na Mama T na Angela.
Mupunguze basi dozi.
Unajua hawawezi kuwa Bambea, jua wajui Kiswahili. Waingereza waongee.
No, actually banaelewa, they do
No, we understand, but I feel like
Oh, you understand?
understand.
we understand, yeah.
Hii topic isha ye kumbe tulo YouTube tobo
Well, I understand.
Se, sema sema tu dada yangu nani ndo
YouTube tobo rekodiwa. Yesu.
Biko YouTube hivi twa
Kiswahili yake.
Oh my God.
Yesu.
Never, no, don't post this.
Biko YouTube hivi twa
Eti who's Mama T?
Really? Oh my goodness, never remove this. Maybe tomorrow.
Neema weye uko 4K weye.
Maybe post tomorrow, Neema.
Okay. Faido, I wanna listen to that part. Oh, sema kwa nini wanamgeuza geuza.
Neema tutaonana after this.
Okay, back to the question.
Yeah.
Is it okay to live with your boyfriend or girlfriend before marriage?
Sorry guys, I'm just gonna bring back the echo. I'm gonna cut the places you guys want me to cut. Just let me know which ones they are.
Don't do it. Don't, just put it.
Ate kat.
Do not, we want this raw as it is.
Sio mtu kwa watumishi wa Bwana.
Ah, okay guys.
Owe pia yote refu.
We want it raw as it is.
Okay, muendelee. Oh, tuko watu wazima anyway.
Huyu iko na video evidence of me doing something that I wasn't supposed to do.
Tu tuko natangaza Injili.
Oh no, the echo.
Okay, Injili. Okay, muendelee.
Take that. Huyu iko na video yangu Faida huyu. We post it as it is.
Na nianza nitaiweka hapa ku green screen.
I swear to God, Faida. Faida. Au no onapikwe koko yo simu.
Continue.
Okay, is it okay to live with your boyfriend or girlfriend? Ah, before marriage.
I thought we was already.
Ah, me, I'll be like yes.
Next question, please.
Wife, bro, who's this wife application, nigga? Who?
That's my brother.
No Petty. Actually, we do have some
Hakuna kitu.
Kuna wadada yetu wengine hapa.
They're taken.
Peti echo bunde Peti.
Nakwambia biko single. They're taken.
Ndo shile ongwa na eto ano. Lola mba viewers Peti.
Ile ngiala. Continue with the question, please.
Acha kwa to summarize.
Hauna aishauliza
Brother, amutape hata screen, mutape screen, amutumiane hata magift. Hii ni huruma, michezo.
Gifters tukumishi uko unaongelea kuishi before marriage.
Big big feature.
Kuna watu tutablokiwa baada ya hapa hivi.
Amuko serious na maisha, mutume gift, mutume gift.
Ne maisha kwa Tanganyika TV.
You can send.
Apeti.
Wanja obe faida obe.
Hakuna hakuna.
Shaka Zulu,
Lola Esther kwanza.
Yo, obe faida.
Shaka Zulu, Shaka Zulu, imagine wenda tete faida tona manya tabia wa hey.
Yeah. Eh, faida opika numba oki.
Hata kunisemea hivi nitaposa kanaanika yellow suit hapo.
Ni wote mwenye
Faido, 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 Faido,
Ni yes. We niseme seme tu nitakupost.
Faido. Can you at least change the topic?
Yeah, tuko naongelea kusema mwanaume akawaki kuchoka mwanamke. So
Ah ah.
Bako na chiti sana.
Ah, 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 ah.
Hortense, Hortense.
usijidanganye aseme juu unaenda umupigie, umufulie, umfanyie kila kitu, ujigeuze geuze, umfanye kama, usijipendekeze kwa mwanaume.
Ah ah.
Let men fight for you, don't fight for men.
Ah ah. Hortense, Hortense.
Yeah.
Mukiongelea kucheat, me and my friends we don't cheat. Me and my people we don't.
It's not about cheating. It's not about cheating. Tuko na
Wrong number. Wrong number.
No. Wrong Fioto. I swear to God, Faido.
Niko ku YouTube wewe.
Mu, Munachiti mpaka eh eh.
Do you approve of me cheating, Faida?
Cheating ni mzuri.
Yes, I have a proof you cheating.
On who?
Don't worry.
Kucheat ni mzuri. Kucheat ni mzuri, inasaidia pia mwanaume kutoa ushamba.
Mun-
Excuse
Eh eh.
Eh,
me?
Wow.
eh, eh.
Oh my.
Hey. Where's Esther, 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 Esther.
You guys are cooked.
You know, as much as we're making this a joke, guys, feeling is nothing to play with. Love is dangerous.
Ma,
Love is a very
As
ma, ma, ma,
dangerous thing.
long as you have money, no problem.
ma, Mama T.
Niko na mission to cheat.
Shaka Zulu, Shaka Zulu.
Yo, yeah.
Uliona ile video walitaka piga mtu kisu?
That is so wow.
Hey, hey.
Mumeiona?
Bado.
Eh eh eh, change topic.
Kacha.
No, Faida, Faida. Actually, you don't have me.
Acha.
I don't actually cheat, bro.
Ah,
No, cheating is good for men who have money.
Bro, you never know who's watching this live, man. Faida.
Hortense.
No,
Ushanisema sana we.
Hort. I'm sorry. I'm sorry if I mispronounced your name. My question.
no, it's good.
Yeah.
My question is, I thought what
Yeah, mfaume ale ano. Gilbert.
cheating is good when I'm at the shamba.
Yeah, because if men have money and is cheating, no problem. But if you're a broke man, I'm keeping you in the house.
What?
I'm doing everything for you.
Shaka usiwahi kuchiti uvaisha.
I'll keep you. Yes.
No, my question is, how does
Sorry, sister. It's all fun and games until we come
that how does that remove the ushamba?
Yes.
honest.
Like, how does cheating help with that?
I wanna know how.
Okay, let me let me help you.
Bana test mamboga mboga mbalimbali.
Wait, I want her to answer my question.
Okay, let me help you
Bro, who's knocking on
How?
for that.
the door?
Unajua, many men they come like let me say for example in Australia, they don't know how to use deodorant, they don't know how to use perfume, they don't know how to wash, like to dressing good, they don't know.
Sawa pilot. Eh, unashtua man. Eh.
And unakutana na mwanamke mwenye naye ni mshamba saa weye, mutaishi mwa ile maisha ya kusema ah, usisuke nywele umu nywele kukanisa ito wapendaki hivi, unaona unakuwa unaishi maisha yenye ya uzee na huko,
Eh? Ah, hakuna. Mke wangu lazima atupendeze bwana.
but
Hiyo
Wait, I want
kama naenda kwa
masheria ya kanisa
wait, hold on.
mchepuko,
Wait, can we listen to what she has to
itaishia huko.
let me
say?
Hold on, Shaka.
kwanza tumalize.
Shaka Zulu, which one?
Kama naenda kwa mchepuko mwenye iko very clear, atatoka kule akili na mshtuko. Huko mwanaume mwenyewe hajui kuspend munyumba, hajuaki kuuza hata nini, hajui, kila kitu ni mwanamke. But akienda kule kwa side chick, anamwambia hapa ni pesa, atajifunza kama ataona kama value of the woman iko mnyumba, what is mean of.
So,
Na support your woman kweli.
No, that's incorrect. I disagree.
na hapana.
That is the worst mindset I've ever
Hortense, Hortense,
I
heard.
Hortense,
disagree with that.
That is the worst mindset.
Hortense.
And sorry, I'll just
Hortense.
So sorry. Can I please interact?
Shaka, I'll just interrupt for one second.
Let's please tap the screen. Tap the screen, please.
Okay.
Sorry, I'm just going to interrupt for 1 second because that is the worst mindset I've ever heard in my life. First of all, sorry if I mispronounce your name, Hortense. It's all fun and games of this cheating until someone brings sickness to you. Do you see how
True.
Yeah.
many cases that people, because of cheating, their wives get HIV, their husband gets HIV? So it's all fun and games until that happens. Regardless of whether you're rich or poor, this doesn't make sense to me.
Oh.
And it's quite sad that you have that kind of mindset, to be honest.
And Hortense, to piggyback off of you, you said that atatoa ushamba, like kama alikuwa hajui kusa.
No, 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 no. Esther, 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 Esther.
Wait, hold on. No, no, no. Kama alikuwa kujua, like, no, Big Fish, you've been talking for a long time.
Wait, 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 wait.
Kwanza nibe ebulingeti wa basingo.
You said that cheating is beneficial for the high.
Na utaka ukamweka blanketi kwe.
Oh my God. Wait, hold on. You were saying that cheating is essentially like beneficial for hygiene, like kama mwanaume hajui clean, ataenda kuliko side chick, or if you don't know how to spend money. Why can't that come with like experience of just living in that country? Okay, I know like when you're first coming from Africa,
Unawe, unawe tu ni nini?
Exactly.
when you first coming from Africa, especially like especially the refugee camp.
Okay, let me tell you. Okay.
Yes, there's a lot of things we don't know, like hygiene products, but shouldn't that come with experience of you living here?
Mwanze kunawa na omo.
Why does he have to cheat for him to gain experience how to shower and use deodorant?
Okay.
Guys, I have a question.
Okay.
Are we talking about cheating or hygiene?
Let me tell you, baby girl. You know, many men
Both.
That's what she brought up as an example, though.
ngoja niwaambie
I know. Like, I don't know how hygiene got to do with cheating.
Okay. Okay. Can I speak now? Can I speak now?
I really don't know.
No, because she said that.
Let me tell you, baby.
Did you not hear what she said?
Naona they here. Let me tell you.
Oh Lord, Congolese women are beautiful.
Kama kuna mistake, kama kuna mistake unaweza fanya kuolewa na mwanaume mwenye angali mgeni muinchi.
Hey. Hey. Hapana.
Mistake. Because hawa wanaume wanakuja wakivaa manguo ya vikwembe na busandale kupati.
Sister, that's fine. That's fine.
Baada, let me tell you,
Hortense, now you're confusing us.
What is wrong with
let me be honest with you guys.
Another topic.
Unakuta mwanaume anavala lubukare lwa burefu inashinda hata miguu yake na naongeza kipapi nyuma miguu.
Hortense, hata wewe kipindi bado ni mgeni, ulikuwa hujawahi ulikuwa hauvai vizuri kama vile unavaa saa hii.
Exactly.
Yeah, exactly.
Hortense, Hortense.
Kama let me tell you, niko tuko tunaongea hapa ukweli.
Things change.
But
Hortense.
You can't come
anakuoa,
Guys, can I
today and
no,
speak?
Bible.
let me be open to
Like, this is so
Hey, can
you.
messed up.
I speak? Can I speak?
Anakuoa, anakuoa, unamkubali gisi iko.
Hakuna
But trust me, ule mwanaume ukianza maisha mzuri anapata pesa, ananunua gari ya maana.
Oh.
Anaweza kuambia uikale nyuma, udeserve tena ile kiti ya mbele.
Hakuna chenye unamkubali gisi iko. Kila mtu mwenye iko Ulaya iko na pesa juu kila mtu iko nafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Kuko homeless, kuko
Guys, can I speak?
Doesn't
Guys, I low key
homeless.
Thank
matter you
don't know what we're
you, Angela. You're
umekuja
talking about.
right.
leo, jana ama kesho, ukianza kufanya kazi kama you are hard working na mimi niko 5 years here, utanishinda pesa.
Yeah, big forehead, we know you are here. Okay, guys, can I speak?
Inaumaka unampenda mtu gisi iko, lakini anapata pesa anaanza kukuchiti na
Am I on mute?
Hauko hawakujali.
ni wenye wako level yako.
Sina uchiti.
Ulaya, Hortense, Ulaya hakuna cha gisi iko juu na
Hawakujali tu. Hawakujali.
Oh my Lord.
yeye itafika Ulaya atatakata saa gisi na wewe ulitakata. Juu na wewe ukosea
If you cheat, who am I
That's right.
Neema, add me as a moderator. I wanna mute some people here.
Lakini akicheat ndo utastay quiet.
Guys, can you
Mimi na cheat
Guys,
hear me?
na
mnani ignore kama Peter Dutton, bro.
Can you guys hear me?
Chaka Zuchu.
Yeah.
All right, I'm sorry, I'm coming with the echo. Hi, Jawari.
It's Shaka. Yeah.
Yeah, I'm just gonna say what I have to say and then I'm gonna go back to muting myself. Nilikuwa nasema hivi, tusikuwa let's just not argue for the sake of arguing. We know every time we are here, it is like nani wanasemaga nani wewe amesema hivi?
Tanganyika TV.
Striker wewe au wewe utapewa huyu mtoto huyu alisema nini?
Man, what's happening here, bro?
Okay, acha nimweke Shaka Zulu moderator, nyewe wote mtakoma na kunani na kumutiwa.
Niweke
Anyways, nilikuwa nasema ni hiki tubebane but tusi atakiane.
Johari atapanda hapo.
What I'm hearing is, kwanza mtu hajatuma gift, tumeni gift jamani. Nani alituma gift?
Eh, walikutumia,
Thank you. Ugly Emperor.
And double tap
walikutumia.
Oh, thank you so much.
the screen too.
I'm so sorry even pronouncing your name ugly is it sounds a bit off, but
Mfaume, mfaume umetumina achana tu mfaume.
nashukuru sana. Guys, thank you for the gift. What is
I need a gift.
Nani mfahamu?
Amungu mfaume.
Mfalme mfalme ndo nani?
Ah ah.
Aye mfaume okyo.
Ana
Mfalme ndo,
So no
uwezo.
thank you so much for the gift.
petit.
Mfaume. Hapana dogo, hapana.
Mm.
Hii akaunti ni wewe tu.
Huyu
Ah, mfaume.
huyu hakuna ke target.
Thank you.
Daniel.
Mfaume.
I think I'm being spoiled now, guys.
Wasona sasa.
Mnakataa kuspoil wanawake. Look at that.
Okay, ni hivi. Mimi narudia kwenye Hortense, dada Hortense alisema.
Thank you for the gift. Thank you.
Ah,
Ngoja kwa a moment for
Alikuwa anasema something.
Hortense,
gift tafadhali. A moment for gift, guys. Thank you so much. I can't even pronounce your name.
juu napewa gift kidefu huyo na wewe toa kwanza eko na kunisumbua.
Ngoja
Naona celebrate gift za mfaume.
ngoja ni muda wa kutupa magift.
Kaka ongea sasa, usisumbue kumuuzi.
Mtumiane sa magift kidogo. Tunachukua break ya gift.
Mm.
Endeleza
Sikia sasa.
Hawa wana Shaka Zulu,
Yo.
hawa wanamke wenyewe tuko nao hapa hawatoaji gift, hatutoaji gift.
Ah, mimi narudia ku Ewa na Neema zimisha huo microphone yako bwana.
Ngoja
Tutaandamana hapa live.
mutume gift, but mutume gift.
Washa.
Ugly Emperor, Enga, Enga, hata takuta Enga.
Ushakaona moderator anamtoa live.
Asante sana Enga, ubarikiwe baba.
Ushakaona moderator anamtoa live.
Ama mama, Neema, can you mute? It's annoying. I'm so sorry guys. Bye. I'm so sorry. I'm listening. Okay, poleni. Na mutume gift.
Ni free grip from nani? From Temu.
Echo ungono jabatso asobwelile ni aelewe vilebwa tosokolokana sabini. Oya ni hivi sasa eh?
Mwache ongee.
Nilisikia pointi ya Hortense eti mwanaume akichiti anatoa ushamba. Dada, vitu gani? Mbona naona ni virefu hivi?
Ya, ni mzuri. As long as iko na pesa, no problem at all.
No, sio mi sioni faida ya mtu kuchiti ngo inatoa ushamba.
Wow. Mm.
Juu tukisema mwanaume akichiti na anatoa ushamba, so mwanamke akichiti na yeye mtakuwa sema mtaanza lalamika vingine. First thing first, striker na big fish. You know you can never tolerate cheating.
Mm.
Wewe ukichiti sawa, lakini siku wewe utaona wanakuchiti.
Eh? No, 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 wait, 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 wait.
Wait, wait, wait,
Wait.
Aelewi tolerate ajui.
wait, wait, wait. That's a cheat. That is a cheat, Shaka.
Sikiliza Shaka Zulu, mimi nitachiti, inategemea na mtu naishi naye.
Yeah.
Na wewe tu. Sio kuchiti tu.
Ni hivi.
Ukinipatia 2 weeks break naenda.
Unajua, let me tell you guys, mnajua tulikuwa tunasema kitu cha ukweli. Tofauti ya kuchiti mwanamke wa ndoa na tofauti ya kuchiti mtu mwenye mnaishi naye tu just for free.
Wewe ukitia mbinini?
Right.
To be honest,
Hortense, Hortense, Hortense.
Huyo Hortense huyu naye.
No, let me explain you. So nataka nikueleweshe.
Do you have a man? Do you have a man?
Explain.
Let me tell you. Unaona dada zangu, niwaambie ukweli, hawa wanaume wanatu take for granted. Sema kwa mfano,
Moms, leave your partner. There's no point of cheating.
Sorry, can we hear what she has to say, please?
No, let me tell you. Basi usikie vile nasema, njoo unijibu baadaye. Hawezi expect mwanamke aishi na we unafunga tumizigo unatoka kwenu unakia ishi na mwanamke mgeto yake. Mwanamke ana pay bill, analamuka anatafuta pesa, we kazi yako ni kulamuka naangalia TV, anafanya kila kitu kwa nyumba and then you expect the woman to be loyal to you.
And why you moving to a woman's place in the first place, huh?
You guys mnapenda kulelewa.
Kuchanganyikiwa hii.
Ehe, yes, mnapenda kulelewa.
As a man.
Yeah.
No, sio mi, hiyo sio mie. As a man.
Kama wewe ni mwanaume na hufanyi kazi, no relationship between us.
Guys, is loyalty that hard?
Eh?
Hiyo inaitiwa eat
Enda utafute job.
We, na anasema hivyo.
and go.
Yes. Sasa huyo kweli hata unibali na mwanaume huko na draw ya kusema because you not spend anything, aujue kila kitu cha mnyumba.
Find a life. Mwanaume bila kazi ni zero.
Esther anakimbia juu ya fujo kweli.
No, akimbia juu ya fujo.
Mfaume unaanza promise gift nimeomona peti.
So but kama mwanaume alikutoea mahari, akafata mila yote, akafanya nguvu yote, akakuoa, akakupeleka kwake, huyo mwanaume hauna hata haki hauna hata haki ya kukuwa na marafiki wa mwanaume.
Neema hadi Esther.
Rafiki tu wa mwanaume hauna haki ya kukuongea na mwanaume mwingine kusimu.
Du.
Basi kutoa mali ndo atachiti.
Huyu ule ni bwana yako sasa, unasikia anafanya kila kitu, ana provide for you.
Ata provide na uko nakula ingine mizigo.
Alikuja kwenu, it doesn't matter as long as alikuja kwenu,
Neema, can you accept Esther?
familia yenu inamjua, alikuwa katoa mahari akakuoa akakupeleka kwake, sio wewe alifunga mizigo akatoka kwako na kaishi na wewe mgeto yako. That's different.
Eh, mfalme.
Mwanaume yeye ndio anakuwaka amnazo kila siku amnazo. What do you expect?
Guys, nataka ni nyambe point.
Unataka ufanye nini?
Ni nyambe ma point.
Eh, ara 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 yote.
Wako niweke DRA kwanza.
Eh, eh, twa.
My question
Hortense.
is she agreeing that cheating is
Hortense.
I
okay if the man has money or
Apparently.
I
You cannot be the ability and then you expect me to sit there and beg you like, what the hell?
no?
Can I just say one thing that usually we have, with these questions, everyone is entitled to their own opinion. But can I just say whatever Hortense said about the previous thing, it's completely corrupted. And it's sad that you have that mindset, and it's sad that you're able to voice those opinions on social media where young generations are watching, other people are watching. And it's
Young people are corrupt too, Sister Esther.
Watu young people are
No, absolutely,
These young people are
corrupt too.
absolutely. No, I agree.
hey.
The young generation is corrupted, but we don't have to add more corruption on top of corruption, to be honest.
Bro, I seen a kid who had 10 girlfriends.
You know, that's what I'm saying.
I was surprised.
Yeah, I see. Yeah.
Terrified.
Na mi
Ah, they're following your
That's fine, but it's
From
footsteps. They're
that's
Esther, let me
following your footsteps.
fine, but it shouldn't be something that's normalized.
Esther, I'm speaking wrong. I'm doing wrong or what?
Because it's the way it's made doesn't mean I normalized.
bali ni cheat Esther, ulikuwa wapi?
Esther, you mean no?
Nini?
Let me ask Esther a question. You mean what I'm saying is wrong, is bad language?
Guys, sijanyamba yangu hata point.
Yeah.
Yeah, my sister, you are very wrong.
Mwache kwanza striker anyambe point.
You're very wrong. You are very wrong.
So you guys supporting men to come live with you, and then he cannot provide anything to you, and then you're calling him my husband.
You're far from the truth. No. First of all, but
Wait. And how can you live with a man that is not working?
you know what? Life is so unpredictable.
You are paying rent, everything.
Today you can have a job, tomorrow you can't have a job.
It's not possible.
My sister, some men they have even two jobs, but when you ask them the money, he say he doesn't have.
That's just your man. It's okay.
Bwana mani bwana.
That's what I was gonna say. That you shouldn't put that as a category though.
Ah, ni sisi.
I don't know why you're making it into like a one, like a one generation thing.
Esther, I mean not Esther, Hortense.
We try to help because kuna watu wanaishi na wanaume wenye hawajawaoa na wanawaita mume wangu.
Hortense.
Ah,
Nani huyo? Shaka Zulu
You
kwa hiyo sie
sio
know what? If that's what works for
Hortense, I have a
mbona mnaanza
them, why not?
question for you.
tugusia sie ba Mario Big Fish?
Can I ask a question? Oh my goodness.
Ongea mmoja mmoja basi.
Yeah, go Sat.
Yeah, I just have one question for Hortense. What is your limit with a man? It seems like you have so much leeway for them. Like, what is your limit to the point you could say, "Oh, I'm done.
She's limitless.
Like, no, I'm not dealing with this." What's the limit for you?
Jamani, Kiingereza
Hortense, mipaka yako we ni ya wapi kwa maana kwa kwenye hauzi penda kudili nayo?
Hapo Translate asiri attend.
Kama huyu mwaisha
Waanja na faida afu faida we faida eh.
Nilikuwa nasema
You already see the red flag here. He said that he cannot spoil the girl who is still living in your mom's house. That's the red flag already.
Kwa hiyo mimi nishakuwa red flag sasa.
Shaka Zulu.
Hapana, ushakuwa huko.
Huko sio huko.
Yo unasema
And the fact that you're able to say, oh, anakuya kusherehe na manguo ya kikwembe, kitenge and stuff like that.
eh? Yani ni sahi.
That doesn't make sense to me. That does not make sense to me.
Saa 8 ya usiku hizo.
Because first of all, just because we're in a Western
Bibi, let me tell you. Dating na mwanaume mwenye
Ukweli na uongo.
country doesn't mean we have to change our outfits.
Ukweli na uongo.
Doesn't mean that we have to change our culture.
Okay, our outfit is still there, but unakuta mtu anavala chemise ya yellow, pantalo ya rouge na bukari.
Abeka, abeka,
Sister, that's fine. If that's their style, that's
What does outfits have to do with this?
abeka,
fine. Okay?
It's
Ila na wewe
abeka,
okay, but how
kuko manguo unaweza
Mm.
you
vala and someone's like, why would you wear that?
abeka.
You know?
Nakusikia kaka.
Okay, let me tell you.
That's fine. If that's their style, it's okay.
Basingo tosochuka bino eh.
It's okay.
No, what I'm trying to say, you see,
Guys, nataka ni nyambe point.
Esther,
what I'm trying to say is, Ma, first of all, you might have an outfit that me
Esther.
Abeka.
and Ezra sema, I don't think I can wear that. Kuko wengine, that maybe that's your choice, your preference. That's what you wear. That's what you're comfortable with.
Okay, Esther,
So why should I judge you based on what you're wearing?
Esther,
Just because you're dressing bad doesn't mean you don't have
we are not
Yes, dear.
money.
Esther, we are not judging. We just try to explain because okay, Esther, you the one.
Exactly. Like, well,
Okay, sawa Esther, una date na mwanaume mwenye anakwambia
Hortense, you are judging.
Because hawezi kunijudge
Okay, so
You are judging.
because of how I look. You are judging.
Da Neema niweke moderator kwa na mimi
We are not judging because we are talking about mfano. Tunaongelea hapa mfano ya watu wenye jinsi tunakuwa tuna meet watu wa tofauti tofauti in life.
And Hortense,
Hatuongelee wewe, hatuongelee mie. Tunaongelea life.
Yes, tunaongelea life, but msisahau kama bado kuko kurendera. So ukisema someone is living with a man and they have children and calling him his husband is
Eh?
No, I didn't say children.
wrong.
Please, I didn't say children.
They are still kurendera too.
No. I didn't say that.
Na kazi ya mingi.
Nilisema hii maisha ya kwenda unaishi na mwanaume one week unarudia kwenu.
I hope you guys are not against Aleba because you guys are about to go on with hey!
Sio mzuri. No. Maisha wewe manake wewe una support mwanamke kwenda ishi na mwanaume one week, 2 weeks anarudia tena kwao.
Aleba, eh. Eh,
Hapana, that's wrong.
Ndio niko nasema sasa, wewe
tuna boost tu.
Tuna boost.
unasema naongea mubaya.
Alonda.
Hiyo kitu iko ina make sense kweli? Eh?
Hapana, hata kwa mila za Kiafrika haiko.
Na unampigania huyo mwanamke, unampigania huyo mwanaume, unaweza kumpost me you
Yes.
You guys even talking about?
Unaona? Unapiga
I know you guys are off topic.
Mbona bado iko everywhere. I don't understand the topic. I don't understand the topic anymore.
Yeah, you guys are off topic.
Like what is
Oh, guys,
We were talking.
going on?
I was yeah.
who's against Aleba here?
I'm confused.
I'm against Aleba.
Mie
Naongelea maisha ya
Who's against Aleba?
Can we just stick to one topic at a time?
unaenda ishi na mwanaume mwenye ya kuoa for one week unarudia tena kwenu.
Shaka, are you only talking about it because you've been there?
Huh?
Mm, take it.
Hortense, how are you older? Like how old are you?
No, we are just talking about how like
If you don't mind me asking.
I'm only 12.
no, we are just talking.
No, you Shaka Zuchu.
Okay.
Yeah, we just
You know you're gonna get banned. You're gonna get banned for saying you're 12.
Point.
This live can get banned.
I'm not 12. I'm not 12.
Well, you're saying you're 12.
No.
But the live could get banned.
I'm just saying.
Mi nashuka hii mangine malive yenu.
Ona ni hivi. We shuka tu.
Sitaki sasa.
Who's against Aleba here? Alonda. Who's against Aleba here? Cause sisi wamoja our only option ni Aleba.
mie mie
Eh, eh.
What? Mbona white people they do all about all the time and it's not that big of a deal.
Yani
They elope all the time.
aha.
Yeah, why? Yeah.
Mama mama zenu watakuua.
They elope all the time. Like why Africans like
Mie nikiona tu uko against Aleba, naona you are not my soulmate.
think it's like World War 17.
I can even tell you are not my soulmate.
Tafuta Mungu.
Guys, I'm selling my brother for $2.
Eh.
Alafu striker ama
Yes, if Striker's -2.
Mama, naona nini mimi?
Mwe mko mnapata vitu vyenye biko clear.
amekata takupiga amande.
Huko nakuta wanadada wanaishi fake life, anadate na mtu wanalingana umri na baba yake, kisa anataka
Mama.
Hortense, Hortense,
Sorry,
Matopi tunasoma
dada Hortense,
tuko tuna mean clear hapa.
This is so personal.
dada Hortense.
It is so personal.
Huko nakuta mtu anadate mtu mwenye iko na umri ya kulingana na babake, haizi mpost
Uh-oh. Are you throwing shade?
like anakuwa anapata vitu vya
Muongee sawa, muongee sawa.
I think maybe the nigga is just too ugly, bro.
Ah, nini?
That's the reason. If you don't post your nigga, just know your nigga's ugly as hell.
That's not true.
Yes.
That's not
So
That is not
true.
guys, so mimi msipostiu, kwa hiyo mnasema niko
true. This is oh my lord, the man said in this community.
Wewe kwa kuchita huko ugly, wewe
Mbona usipost baby wako kama unajua haiko ugly?
mi sijawahi
uko na share.
You don't have to post anyone.
post, mi sijapostiwa.
Not everyone is a social media person.
What's the correlation?
Eh, because hii nyimbo
Okay, what's the correlation between
What do you gain? What do you gain from posting?
ilitoka.
Neema, can you put Faida on big screen?
What do you gain from posting anyway?
and Hortense?
No. I mean, my friends
Hortense.
Eh, Muniko.
walishindwa kuposti wa baba zao si because nyimbo ilitoka me you, bakashindwa kupost because anaangalia mwanaume ni older.
Eh.
Yeah.
Ndo nani huyo?
Go people on this live.
That's not true though. Not everybody wants everybody to know like their love life, and that's
Utaona vingi.
Yeah.
okay.
Exactly.
Actually, okay, can we talk about Faida's forehead, please?
Kuna watu relationship zao ni private, so
Please.
Shaka Zuchu.
lazima ziweke kwa social media.
Nitasendi kuma video hapo.
Add Alonda here, please.
Eh, tunakufa tena zangu off.
Washa video.
Oh, let me get another photo just because I'm so cute.
Eh.
We're gonna start. Let's change the topic.
Why is it like that? Why is your photos like that?
Hey, hey, hey.
Let me put it.
Nani huyo?
Aweka biashara nini?
Ni matangazo.
Let me just. Can you put your screen like different?
Neema. Na Neema sia na nala mimi.
Can we talk about yo abeka meshito moyo elelo.
Yeah, ni mo oh, yeah, searching.
Ao naora sa china chitu no ita nao twa ebe
Esi.
Okay.
tuos.
All right, so good.
Shaka Yo,
Alonda.
Hortense, bye.
Alonda. You weren't there without me, bro.
believe you, I believe you.
You weren't there without me, man.
Tarudia English tu gani?
Forgive me, my brother.
Shaka Zulu.
Bro. Yes.
Dada, dada, dada.
Don't worry.
Host, I see your setup very well.
Faida.
Yes.
Guys, guys. Ah, Shaka, Shaka.
What's up?
Mm-mm.
Yeah.
They're talking to you.
Shaka, hold on, hold on. Eh, Petit Elemani, Petit Angwikwa. I wanna hear this.
Why is the host minimized?
What?
I wanna hear this American lady speak, please.
Which one?
I don't know any of them, bro. The
Oh my
Which is American lady?
accent just gets me weak.
days. Kill me right now.
Mama T or Esther?
Hapana. Mama Tindo nani? Mama T, y'all so quiet.
There's Angela, there's Esther, there's Mama T, and there's
What? Somebody just ruined the whole vibe.
I'm not Marekani mu, so I don't know.
Somebody just ruined your vibe.
You live in Iowa, right?
I can't.
I don't live in Iowa.
I'm in Germany.
How many times I'm gonna keep telling you that?
Oh,
Eh.
Okay, guys,
so you're American then?
Tata.
can I ask, guys,
What?
Angela lives in Buffalo, right?
Wapendwa katika Kristo, wapendwa katika Bwana, can I ask?
Oh, this is so bad.
Yes.
So what was the solution?
Yes.
Solution was it a yes or a no? So we can move on to another topic.
It's a yes. You can live with your boyfriend or your girlfriend
You do what's best for you. That's the answer.
You do what's
wherever
Right, right.
best for you.
that person is. You can live with them
You do what's best for you.
Everyone
Shaka
before marriage.
varies.
Damn.
Every relationship has their own decision, so I don't really care.
You can live with them.
It's a no.
Eh.
Cool.
Why is it so personal?
And it's okay to take your girl labor.
Don't It's good. It's okay to agree to disagree.
Hmm.
We're moving on to another topic because this topic is just gonna make us sleep here na vichwa vinauma.
We already agreed.
Okay, great. Next topic, please. How about we talk about something else?
Should
Economy, money making. Let's leave relationships alone.
nah? Can we talk about cheating?
No.
Why are we talking about cheating?
Forget about cheating.
I thought we
I can't.
Nobody wants.
Guys, you know they're about to make cheating illegal here, in Queensland.
Who said that?
No, for married people, they're about to make
Uh-huh.
Hiyo pointi ilinyambwa wapi hiyo?
it illegal. No, if you cheat as a married man, they think, bro, the parliament is planning to make it illegal, bro.
They're taking your nani, yeah. Hiyo ni kweli.
Oh my God.
Neema, can you please mute your microphone?
Yeah, we keep
Tutahama hii state.
tunasikia ma reverbs.
Nisha tafuta nyumba Adelaide mi.
You're not invited. Something.
Baki change the law niko Adelaide.
Good luck on you.
Na huko wanapigana visu sana Basudani, siwezi kuja huko.
Is everybody in Australia?
Upi Adelaide.
Banakatana na visu Adelaide ni kama bucha.
Mishak, Mishak.
I don't think wanaume
Kama Fraser.
Yes, Mama T.
I don't think wanaume wanakuwa na cheat sana Ulaya. Juu wako busy na kazi.
Everybody on this live is in Australia.
I don't
Tell me about it, man.
What do you say?
Is everybody on this live in Australia?
Where
No, yeah. Actually, yeah, we have people in Iowa, New York.
Who is in Iowa?
Where are you from?
Bro, what?
Where?
Every time I mention Iowa, you're getting offended, bro.
Because you keep saying you steady saying I'm from Iowa and I'm not from over
Yeah, I don't know why.
Who's bro?
there.
I didn't mention your name.
Oh, it's from Ohio, Ohio.
I just say there's we have people from Iowa here, New York,
Ohio.
I live in New York State.
Buffalo, ADL.
New York State. You live in New York State.
Yeah.
No, Iowa.
You don't have the New York accent, wewe.
Mishak, you wanna piss
She lives in Iowa, man.
Anyway,
Oh, Mfaume, Mfaume.
another topic is another topic.
Mfaume, Mfaume, please.
Alonda, Alonda.
Yo, yo.
Do you remember that video of those girls who walikuwa na chaba Misanju, right?
Yeah.
Yeah, she's one of them.
Don't play, bro.
Oh, Monkwe, Monkwe.
Don't play.
Yeah, she's one of them.
Let me ask,
You're playing.
Right.
She's one of them.
ngoja niulize wanawake.
Alafu anajificha hapa na ako ka accent ka America.
No, she's bro.
I'm not hiding nothing. This is me.
Ah, mbona uko na fujo na wewe eh?
Ule asa alikuwa na makuni ya mingi ukichwa, it's Esther, Esther huyo hapo.
Who, me?
Huyu kaka hapa huyu msumbufu.
Oh.
Ngoja niulize wanawake, Mwanaume akikuuliza what can you bring to the table, unaweza mjibu nini? Like
Not cheating.
I'm the table. I'm the table.
Definitely not cheating.
Yeah, you are the table.
Una date na mtu kisha anakuuliza if I date
Yeah. Oh, the table.
What
you, what can you
We can't
is that?
bring to the table?
disagree.
Unaweza leta nini?
Yo kulanga boga.
Kumeza wanaletaka nini by the way?
Ah, chakula burger.
Bring your dad to the table.
Hortense.
Eh.
Now, there are those who can say they are the table and those who can't say they are the table. Yeah.
Like Azulu, why are you talking?
Oh, you mean mwanamke ndio table?
Meshak, Meshak,
Yeah.
Ashak.
Neema, let me ask you, what can you bring to the table?
Yeah.
If I date, like mwanaume anakuuliza hivyo, unaweza mjibu aje?
Me.
A
Yeah.
Not you, Meshak.
woman?
I mean,
Nauliza Neema wala Esther, mwanamke tu anijibu. Kama mwanaume anakuuliza hivyo unaweza mjibu aje?
I would say definitely not cheating.
Yesu.
But yeah, we move on.
No man.
I wouldn't say anything because I don't have to explain what I'm bringing to the table. You should know what I'm bringing to the table.
You are the table. Can you at least say you are the table?
Wow.
I am the table.
Toxic, toxic, toxic.
I'm not gonna say I'm the table because
You are not a table, you are a chair.
If you disagree, argue with your dad.
I'm not like
We uko chair, uko table. Nani mwingine anasema
Ah, si mwache kwa bwana huyu kaka anavuruga vitu.
We're host, come we are through a lot, guys.
Kama mtu ana explain.
Can we check on our host, please?
Unaongelea mada mko mnavuruga vitu hapo.
Bro, Shaka Zulu, stay on topic, man.
I know.
Ha? Juu unaona mwanaume akikutongoza, anaona anataka ajue kama unatumikaka, unaweza msaidia kunini, kama mnafikia hatua ya kuoana. So anakuuliza nikikuoa unaweza leta nini kumeza?
What is this?
Okay, Hortense, sio kila mtu anaulizaga hivyo.
Nataka ni
Mm, I'm not sure.
Me, if I know you pretty, I will approach you.
Oh.
Vingine najua baadaye.
So is it good to be 50-50 in marriage or
Okay, well.
Get into